Bwana, leo tuko na timu yetu ambayo tunaamini kabisa imetufunza vitu vingi sana kwenye sanaa, lakini imetuelimisha pia, Mkojani Gang hawa hapa. Lakini leo tuna mazungumzo nao mengi zaidi. Mambo vipi brother?
Ya bwana, poa poa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Brother, salamu alaikum.
Alaikum salam sheikh.
Safi kabisa. Tuko na brother Mkojani, pia tuko na brother Samofi, lakini kikubwa tunataka tuzungumze nanyi kwenye kazi zenu. Tunajua kulikuwa na mengi sana alikuwa anaendelea juu yenu, lakini leo tumewaona hapa Wasafi na tunataka tufahamu sasa kitu kwenu. Leo tumeona mmepatanishwa hapa na Diamond na tumesikia vingi sana kwenye moja ya interview brother Mkojani zungumza juu ya Samofi, lakini kikubwa tunataka tuzungumzie kazi ambayo Samofi alikuwa anailalamikia kwa brother Mkojani.
Mi kwa sababu nimeshazungumza, unajua tukiwa tunarudia rudia sana inaonekana kama jambo halijakuisha. Ni kweli zilitokea changamoto za kupishana na ndugu yangu, ni katika swala la riziki tu. Yote kwa yote ni mambo ya kiriziki tu. Sanaa zenyewe tunakuwa tunapata kidogo. Kwa hiyo pia mashabiki wajue tunapata kidogo. Kwa hiyo watu support kweli. Ni swala la kimikataba, tumetengeneza vizuri mikataba, tuhuma ambazo nilizozipata zingine sio za ukweli, zingine za ukweli. Kama ni swala la gari, gari kweli nimeiagiza na na uhakika, isipokuwa gari ilichelewa kidogo na yeye alikuwa na tatizo lake binafsi, sijui ni lipi, akahitaji kwamba gari hataki tena na nataka pesa yake, si umeshanielewa? Na mimi nikamwambia tusubirie gari ifike ili niiuze nikupe pesa yako. Kwa hiyo hapo ndo pakawa pana mvutano baina ya mimi na yeye. Lakini tunashukuru bwana, yote yameshapita na tushaweka vizuri hilo swala.
Na gari umeshamkabidhi?
Gari sijamkabidhi, ndio tumekutana leo, gari hiyo namkabidhi wapi? Sijamkabidhi bado ya.
Sasa watu walikuwa wanaangalia jana, walikuona ukiwa na hiyo gari ambayo haina plate number, watu wakawa wameconnect dot kwamba inawezekana ile gari ambayo ya bwana Samofi ndio Mkojani anaitembelea. Jana tulikuona Magomeni na gari aina ya Clown kama sikosei nyeusi.
Ya, ile ni Subaru G4.
Subaru ya.
Gari ya huyu bwana ni nani? Ni Rumion, sio Subaru. Yeah.
Okay, sasa tuzungumzie, alishaenda public na akazungumza mengi sana kuhusiana na wewe ukiwa kama familia, lakini kulikuwa na mazuri mengi na mabaya ambayo mlikuwa mmefanyana. Watu wanataka kujua kwa upande wako Mkojani, kwa zile tuhuma bwana Samofi alizokuwa anazizungumza kwako wewe sasa hivi umezimaliza kabisa?
Mimi nimezimaliza na uzuri mwenyewe yupo sasa, aseme hapa hapa kama ni tuhuma bwana tuthibitishia.
Bwana Samofi ulizungumza mengi bwana,
Jibu swali.
Ndio.
na ulikuwa na suma za bwana mkubwa mshirikina, bwana mkubwa na matatizo mbalimbali. Leo tuko naye bwana Mkojani, unaweza kutuweka sawa kwenye
Tulishazungumza hayo tukiwa ndani huko kwamba sawa tu, tumefikia mwafaka kwamba hizo tuhuma zingine ni tuhuma tu kama tuhuma, lakini hazina ukweli wowote. Umeona, of course la hiyo la kudai pesa nadhani hata mwenyewe amekiri hiyo kwamba alikuwa anadai pesa zangu za miezi 4, lakini mwisho wa siku kwamba kulikuwa na vitu ambavyo tulikuwa tumepishana pishana. Hizo tuhuma zingine za mbuyu, mbuyu kweli upo, lakini kwamba yeye ni mchawi hapana. Na mimi sikusema yeye mchawi. Mimi nimesema kuna nyumba tunakaa kuna mbuyu. Nasikia wakati mwingine nikilala sikia hapa mawenge wenge, na kila sikia tunafagia fagia, umeona, mawagawaga usingizi tena, tunajua bwana ushazoea kulala nyumbani una familia yako, leo unakuwa unakaa kambini kule, alafu kuna vitu ambavyo sintofahamu, unakuwa ndio hivyo. Alafu wakati mwingine sasa kweli nimejifunza jambo kwamba usiongee kitu ukiwa na jazba. Nilikuwa nimepaniki kupita kiasi, kwa nikuta naongea vitu vingine vikawa nje ya mchezo. Inawezekana kama kuna jambo sio zuri kwa rafiki yangu, watu walivyochukulia na mimi nilivyochukulia tofauti, ujue. Umeona, wakati mwingine si watu wa comedy, kwa hiyo nikimwambia bwana mchawi naona kawaida tu, lakini kumbe watu wamelipokea vibaya, lakini ndugu yangu sio mchawi.
Okay, ulizungumza pia masuala ya mikataba kwamba ulikubaliana naye tu kwenye maneno.
Ni kweli.
Bwana Samofi ni msanii mkubwa na una miaka mingi sana. Ukizungumza public kwamba hukuingia naye mkataba bwana, kuna vitu fulani watu wanavijenga kwako kwamba hauko professional. Wewe uliona kitu gani kwa ndugu yako na ukaenda kusema kwamba hatukuwa na mikataba hiyo?
Urafiki ulizidi sana. Urafiki ulikuwa mkubwa, yani ikatokea ndugu. Kwa hiyo kuna vitu vingi kama tunaaminiana sana. Tunafanya kazi vizuri tu huko nyuma. Maana si ni miezi 4 ameleta matatizo, lakini na huyu tuna kazi zaidi ya mitatu ndugu yangu. Si ndio? Tunafanya kazi tu, kwa hiyo tu kwa kukubaliana, lakini ikaja kutokea mambo hapa, lakini najua kwamba pia limetufunza jambo sasa. Tunarudi sasa kwenye mikataba, tunatengeneza kazi na urafiki tunavitenganisha.
Okay, Bwana Mkojani, sisi tumekuwa ni watu ambao tunawafuatilia kwenye kazi zenu. Tunamwona Bwana Samofi anafanya vizuri, Mkojani ndo the best zaidi, lakini tunataka tufahamu sasa hii hali ambayo Diamond ameifanya kwenu, tunaona timu ya Wasafi pia imeweza kuweka kitu kwenu, hamasa kubwa ya kuweza kusupport kazi zenu. Tunataka sasa tuone kitu chochote kutoka kwa Mkojani akizungumzia support ya Diamond Platnumz leo.
Ni ghafla sana, zaidi ya kusema shukurani. Tunashukuru ndi, tunashukuru Safi, tunamshukuru na Dr. Cheni pia.
Amepambana sana mpaka kufikia hii neema ya leo.
Na watu pia mbalimbali, sema viongozi mpaka wa kidini, wa kiserikali, yupo mwenyekiti wa wasanii Bwana Salumu Mchoma,
Na watu mbalimbali, viongozi, wasanii, Salumu Mchoma pia wote Zahoro, katika imani Zahoro naye alitutafuta, Zahoro matelefoni, wadau mbalimbali wa viongozi wetu Zanzibar huko, simu zilikuwa zikiita tofauti tofauti.
ndugu yetu Zauro Matelefoni pia katika imani, umeona.
Of course imetujenga, yani kuna kitu kinatokea ili tuone kwamba kumbe issue ya mimi na huyu sio ya mimi na huyu, ni ya taifa, yani unajua inagusa watu wote. Kwa hiyo pia tumetoka kwamba tatizo la mimi na huyu sio la mimi na ni la kitaifa, kwamba zote zina ukweli, mashabiki. Sasa ilikuwa ngumu sana. Yeah, hata maisha yangu yalikuwa yako na shida sana. Yeah.
Unajua hata mimi baada ya kugundua baadaye kwamba labda nilikosea kutoka kwenye public kuzungumzia mambo haya, binafsi nikakataa hata kupokea simu za waandishi wa habari kwa sababu nilikuwa natafutwa na waandishi wa habari mpaka basi. Kwa nini ndugu yangu nimemtekenya kidogo tu yali namna hii, nikienda kupiga mengine itakuwa sio nzuri. Ndugu yangu hayuko hivyo. Ndugu yangu nakusafisha, hauko hivyo. Mweupe kako koti lako.
Acha ujinga bwana. Wewe kazi ushapata.
Bwana. Sio. Mkojani gang.
Okay.
Na sasa hivi labda nataka kuambia kwamba Bwana Mkojani ameongeza cheo kipya na kuwa msemaji wa gang.
Wow.
Yaani ile gang mabegani sasa.
Gengi sasa umeivaa.
Sasa gang mabegani sasa ndo naivaa sasa mwenyewe. Bwana ndo nakuwa chawa, ila kwa hivi sielewi.
Wewe msemaji, kuna chawa na msemaji.
Msemaji tu. Ah, okay.
Ila ukifanya hizo nini wewe sasa utakuwa chawa.
Yeah.
Hizo anachukua zake na ujako sasa.
Hizo achana nazo mbaya.
Watu sasa wanatarajia kuona gengi imerudi.
Yeah.
Na nyinyi ndio mlikuwa mnaunda gengi iweze kuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Matarajio ya mwezi huu wa Ramadhani na imani mfungo nao kidogo unawabana, lakini naamini kuna kitu kinakuja kutoka kwenu.
Yaani kuanzia sasa hivi vitu vingi wasicheze mbali na Instagram zetu. Kwanza kikubwa wajue Umbambamba iko Wasafi, wataiona kupitia Wasafi TV na vitu vingine tutawajulisha. Yeah.
Sasa hivi itakuwa inaruka hapa.
Yani tumetoka hapo kwa sababu unaenda kwenye kikao ile uongozi wote upo.
Umetulia.
Ila wanasemaje ujue Mkojani kwenye heli, kwenye shali pia kuna heli.
Yani ndio hicho nilichosema.
Naamini sasa heli imetokea.
Ndio hicho nilichosema kwani nakushukuru ndugu yangu.
Ah, nishukuru basi ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Nakushukuru bwana, umeleta dili kwa mfumo mwingine. Yani umeleta dili kwa mfumo mgumu. Mfumo wako ni mgumu.
Mgumu sana lakini
Mfumo aliotumia ndugu yangu mgumu.
Sijawahi kuona mfumo mgumu sana.
Naamini pia kwenye riziki kama hizi kuna vitu tunakosana, sio nyinyi tu, hata sisi pia kwenye kazi zetu, lakini upendo ndio kitu sahihi sana. Lakini nataka nikizungumze kwako Mkojani. Umekuwa ni mchezaji wa muda mrefu sana kwenye comedy, lakini umekuwa ukiwasaidia vijana wengi sana. Tumeona vijana wengi wametoka mtaani kupitia wewe. Kitu gani pia unakiangalia kwenye kazi zako?
Ni kipaji tu, kipaji na nidhamu. Ukiwa na nidhamu basi tutakushika. Tukishindwana zile ambazo tunachokuelekeza basi na sisi tutakuacha.
Nani Mwambamba, kuna wasanii wachanga wote ambao mmewavuta sasa kuwaweka?
Yaani ukinitoa mimi Samofi, Kingwendu, Baga, waliobakia wote ni wachanga. Yeah, si ndio? Waliobakia wote ni wachanga. Wote ni wachanga. Watu maarufu ni sisi wanne, waliobakia wote ni wachanga. Kwa ni platform ambayo pia inakuja kukuza vipaji vipya. Yaani utofauti itakuwa ni tofauti na series zingine ambazo wanacheza malegend. Sisi tumechukua damu changa. Damu changa kabisa ndio imeleta matunda hayo. Kwa hiyo pia tuendelee kusupport vipaji vya chini watu waweze kuviona.
Sasa watu wanakuogopa sana mtaani ndugu yangu. Ule
Kuhusu sasa si mwenyewe kalopoka na akasema hapa. Kani angekuwa kweli watu wanafagia yeye kaona angekubali kurudi. Kuwa wewe sasa
wakasema Mkojani anaigiza mpaka kwenye maisha ya mtaani.
huyu naye muda mwingine filamu zile zina nani?
wakati mimi si nimekupiga ile kwenye filamu kakuleta huku.
Huyu kaleta mambo ya filamu kaleta huko.
Maisha yake kwenye filamu kamleta kidogo.
Na unajua mfano kuna yule Bi Mwenda kama utakuwa unakumbuka miaka ya zamani. Alikuwa akiigiza mchawi hadi watu wanamuogopa. Kwa hiyo alivyotekenya hilo la mbuyu, na mimi nina sinema nyingi zimeiti za uchawi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivi, yani kateleza nayo. Yani mtu lazima aone kabisa huyu mwamba huyu, au mchawi kweli. Kwa hiyo vitu kama hivi. Tunavaa uhalisia hadi inaonekana ni kweli.